Swali jingine muulizaji anauliza, kuna watu wanafanya matibabu wanajiita watu wa tiba za kisunna, lakini kuna namna wanatumia ya vipimo vyao, wanamchukua mtu pengine anamshika kwenye mkono hapa, anamshika na anaweza kutambua matatizo yake mtu huyu ama mgonjwa huyu. Je, hili jambo limekaaje kisheria?
Alhamdulillah, dini yetu ni wazi. Mtume anasema alhalal bayin walharam bayin. Halal ni kwa wazi katika kitabu ya Allah na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haramu vile vile iko wazi, wala sio kitu ambaye unaweza kujificha abadan kabisa. Na mtu anamshika mtu mkono alafu kwambia wewe una shida fulani. Kijana mmoja akaniuliza, anasema mtu kamshika mtu mwanamke mkono alafu kwambia wewe mshaharibu mimba. Hii ni sio sahihi, kwani mkono wako wewe MRI. Dokta yenyewe hawezi kujua kitu mtu mpaka ampelekee MRI au X-ray au X-ray aina nyingine basi ultrasound, hawezi kujua mpaka aone, alafu anatoa dawa anakuambia wewe una kitu fulani. Sasa unamshika mtu mkono alafu unasema umeharibu mimba au una tofauti fulani au una shida fulani, taja au wewe ulikuwa siku fulani kadha. Hii ni mambo shirki, sio sahihi. Matibabu mtu kama anataka kusomea watu sunna au ruqya sunna, kwanza asome. Hii ni fani, ni ilmu, asome katika watu ambaye inajulikana na akili yao ni nzuri, hawana shubha ya shirki na uchawi, na imani ni watu mcha Mungu. Alafu yeye asome, sio kutafuta maisha au kupata hela kwa watu, bal afanye kumsomea watu, kumsaidia watu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi amesema, la ba'sa birruqya ma lam takun shirka, kuna shida katika ruqya kama hayuko ndani yake shirki. Mtume hadithi hii amesema wakati wasahaba wamesilimu walikuwa wao wanatumia mambo ushirikina, wanayo makuhani nini, wote walikuwa wanayo kabla ya Uislamu. Baada ya kusilimu ilikuwa watu wanamsoma watu, kumsomea watu, kuweka mate kwa mtu wamegonga na inge, nyoka, kadhalika na kadhalika. Walikuwa wanamsomea dua fulani, ina watu wanapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa watu walikuwa watu hao ni Mtume kamita wote amwambia sallallahu alaihi wasallam, haina shida. Mtume kamwambia sallallahu alaihi wasallam, someni dua ambayo nyinyi ulikuwa unasoma. Ewe soma, ulikuwa unatibu katika wakati ya kabla Uislamu, ili unatumia neno gani? Huyu kasoma neno yake, na huyu kasema hii ambayo ina shirki, Mtume anasema usifanye. Huyu ambaye ni nzuri anasema fanya. Walikuwa wanatumia wakati wa jahilia, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kamwambia nini? La a'ridu alayya ruqakum, niwekeni mimi ruqa. Ilikuwa ruqya, ilikuwa nyinyi unasoma wakati wagonjwa wanaumwa, wakati wa kabla Waislamu. Sio nangu, unafikiri umeeleweka? Kila mmoja amesema la ba'sa birruqya, ruqya yote, dua yote ambayo hakuna ndani yake shirki, Mtume anasema haina shida, kila mtu amsomee mwingine. Kisha katika hadithi Mtume akasemaje? Man arada an yanfaa akhahu falyafal, mtu yeyote amesoma mambo ruqya, Mungu amjalia anafanya kusomea ruqya kitabu na sunna bila ushirikina, amsaidie ndugu zake ambaye anaumwa, ndugu zake hata ambaye sio Muislamu amsaidie. Sasa ruqya, msaidie watu kama Mungu amekujalia ujue, umejua, umesoma, umsaidie watu, lakini sio maji uhai au maji wa afya unauza 1000 wewe na maupe msomee Qur'ani unauza 10,000 20,000, sio sahihi. Unauza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio sahihi. Sasa hivi ruqya, huenda watu, mtu anasema mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba amechukua mbuzi 100 kumsomea mtu? Ndio, sahaba wamsomea mtu baada ya kupona amechukua mbuzi 100 na Mtume amletea nyama, asema Da, nani amekufundisheni ilikuwa ni hii ruqya nzuri, na nipeni mimi na mimi upande wangu ya nyama nionje. Kwanza sahaba hii wene kijiji ambayo watu walikuwa sio Waislamu, watu hao hawajamkaribisha watu wageni. Na kawaida Waarabu hata kabla Waislamu walikuwa wanakirimu wageni, hawajapata ikramu hii. Sasa masahaba wamekaa na njaa, kaja mtu anasema mzee wetu kabila, chief wa kabila au mkubwa wa kabila, kugonga na nyoka au anauma, yuko mmoja wenu anajua kusoma dua. Kaenda Abu Said kamsomea Al-Fatiha, wameemba mbuzi. Swali mimi nauliza, je, kama mara kwanza watamkirimu hao watu wa sahaba, watamkaribisha, na huyu mzee wao amegonga usiku, je, alikuwa atachukua kitu? Hapana, hawezi kuchukua kitu. Wamechukua kwa ajili wao wamekosa kwa ikramu, kukaribisha. Ya pili, ulama wanasema kumsomea mtu Qur'ani baada ya kupona, unaweza kumwambia nipe kitu. Kama mtu mwenyewe bado hajapona, wewe unaweka kitu kufanya biashara ya haifai. Kifupi, ruqya sunna, manake mtu ajulikane imani yake, akida yake vizuri, ana tabia ya ushirikina, na asome watu ruqya kawaida. Lakini kumshika mtu mkono, unajua wewe umezaliwa sehemu fulani, umeharibu mimba 10, ilikuwa hivyo, unaomba story ya mtu, anatoa story yako wote ambaye wewe usiku kwanza anakuona na humjui, ni tayari huyo mshirikina. Tuombe Mungu atuonyeshe haki, atupe hidayah. Naam.
Fika. Katika jibu lako hili limekuja swali jingine. Kuna sehemu watu wanawasomea watu, wanawaagiza wale wanaowasomea waje na maji, chupa za maji, kisha wanawaambia kaa na chupa yako.
Naam.
Yule shekhe yule anasoma dua akiaminisha watu kwamba ile dua anayosoma, akisoma anachosoma kinaingia moja kwa moja ndani ya maji. Chupa nimeshika mimi, wewe unasoma, alafu kisomo chako kinaingia moja kwa moja ndani ya maji. Baada ya hapo naambiwa yale maji nenda katumie. Hili limekaaje? Na
Alhamdulillah, hii katika zama hii ambayo tunaishi, zama ya ajabu, kila mmoja ameshika njaa anatafuta hela. Sawa ndugu yangu, tafuta hela kwa njia halali, kwa riziki halali, lakini kila mmoja anasema yeye anajua hii, anajua hii, hata kama hana utaalamu kitu hii. Na Allah katika Qur'an anasema wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, watu wengi wanapenda watu amsifu kwa kitu ambaye wao hawana sifa hii au hawajafanya sifa hii. Sasa hakuna katika dini ya Allah Taala mtu anasomea Qur'ani hapa, manake chupa umefunga inaingia automatic. Hiyo sio sahihi kabisa. Kama itakuwa hivi, basi chupa nyingi ambaye maji ambayo sisi tunakunywa afya, uhai au maji nyingine, basi nyimbo yote watu wanasoma inaingia nyimbo, sisi tunakunywa nyimbo kila siku, sio sahihi, bali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu anasema hii hapo tunasoma Qur'ani, sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi yeye tunamfuata yeye. Alikuwa mambo mtu amsomee mtu na sahaba Ali bin Abi Talib kumsomea mwanamke na mimba amechelewa kufungua, kamsomea nani, akaandika Qur'ani. Walikuwa wanasoma wanapuliza kwa ile maji. Na mtu sasa wakati anaumwa alikuwa anapuliza mkono wake baada ya kusoma al-mu'awwidhat, al-Fatiha, anasema anapaka mwili yake. Sasa wewe unasoma katika chupa ambayo nje hajafanya sahaba wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu haifai, ni bid'a kabisa. Allahu a'lam. Naam.